Elvia alikuwa mgumu sana hata kuingia kwenye gari, maana alinitizama nilivyokuwa nikilia na tena nikiwa nimechafuka mapovu ya kuosha gari, nguo zimetoboka. Wakati mimi nilikuwa ni mtu mwenye pesa zangu kipindi cha nyuma, na mimi ndiye nilikuwa nimemwokota Elvia na kumsaidia. Kwa kweli maisha hubadilika, msikilizaji. Maisha yanatufunza mengi. Elvia alijisikia vibaya sana. Baada ya muda Elvia na Mr. Paul aliingia kwenye gari na kisha gari likawa limeondoka. Nilikumbuka mke wangu huyu huyu, gari langu lile lile leo hii analitumia na kuondoka. Yaani Mr. Paul analitumia gari langu, analitumia gari pia la ndani ambalo ndilo gari langu katika burudani na maisha, yani Elvia mke wangu. Nilishwa pozi msikilizaji, mpaka nikashindwa hata kuendelea kuliosha gari. Ikabidi nirejee kule nilipokuwa nakaa ili nipumzishe kichwa changu, nipunguze mawazo. Hivyo basi msikilizaji, kutokana na kuacha kufanya kazi siku hiyo, nikawa sijaingiza pesa yoyote mfukoni. Wakati nikifikiria nifanye kitu gani ili nimrudishe mke wangu katika mikono yangu, nikaishi naye tumlee pamoja mtoto wetu, mama yangu alinipigia simu.
Mwanangu Yenda.
Na mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi huko?
Niko salama mama, namshukuru Mungu. Vipi huko?
Mwanangu, huko sio kwema. Embu nitumie japo pesa tu za hospitali kwa sababu mtoto anaumwa. Yaani hayuko vizuri kiukweli.
Msikilizaji, nilichoka. Sikuwa na chochote mfukoni. Ikanibidi nijiongee haraka haraka nielekee kazini. Na kule nilijitahidi nikapata shilingi 30,000. Nilimtumia mama yangu kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Mr. Paul alipofika nyumbani kwake akaanza kwanza kumgombeza Elvia. Hivyo ni mwanamke mjinga sana. Yaani kumbe haunipendi kabisa. Sasa kwa nini ulikuwa unataka kumfuata Yenda muda ule pale? Na kumbe bado unampenda, si ndio?
Hapana. Sio kwamba nampenda, lakini kumbuka nimezaa naye. Muda mwingine nafsi yangu mimi inanisuta mwenyewe. Alafu hizi mali tunazozitumia hapa, Kumbuka zote tumemwibia yeye na ameshatugundua. Hebu niambie. Niambie Po, hivi unaweza kuwa huru kiakili kweli? Au haujifikirii hata kama mara moja au mara mbili? Jifikirie basi. Mhusika tulimwibia pesa, ameshagundua. Jifikirie.
Yeah. Lakini kweli Elvia kwa kiasi chake inaweza kutuchanganya kidogo. Msikilizaji, muda huo mimi nilikuwa nikiwaza tu namna gani ya jinsi ya kwenda kwa Mr. Paul alipokuwa anaishi, kusudi nimchukue mke wangu, niuombe japo pesa zangu hata kidogo, niondoke kurudi nyumbani, hata kama wasiponipa pesa zote, lakini hata kidogo tu, nikaanze maisha. Nikaanze maisha. Sasa baada ya wiki moja mbele, nilianza kutafuta, nikaanza kuulizia sehemu alipokuwa anaishi. Bahati nzuri kama Mungu nikapafahamu. Nilianza kupanga mikakati ya kutaka kwenda kufanya vurugu pale nyumbani kwake mpaka waelewe. Na nakumbuka nilipofika getini kwao nikawa nimemkuta mlinzi. Nilimwomba vizuri tu, nikamwambia kaka, habari za kazi? Akaniambia salama. Naomba niingie ndani, nataka kuonana na Mr. Paul kwa sababu alisema nije kuna kazi anataka kunipatia. Bahati nzuri yule mlinzi alikuwa ni mwelewa, hakubisha, akaniruhusu kuingia ndani. Nilipoingia tu ndani, msikilizaji, Mr. Paul yeye alikuwa anatoka kwa muda huo. Hivyo basi tukawa tumegongana uso kwa uso. Wewe enda, kwa nini unanifuatilia sana maisha yangu? Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Paul, nimemfuata mke wangu pamoja na mali zangu zote. Hizi mali sio zako, mmeniibia wewe pamoja na Elvia. Kwa hiyo nimefuata haki zangu mimi. Hivyo ni mjinga sana wewe. Mali zako zipi hapa?
Hebu narudia, nikitema mate chini asikauke, japokuwa kuna simenti na tiles. Nasema ondoka hapa nyumbani kwako, hakuna chako. Na ukiendelea kunifuatilia nitaondoa maisha yako. Utakufa. Baada ya Mr. Paul kuzungumza vile, alianza kumtukana mlinzi. Hivi wewe, kwa nini unaingiza watu kama hawa nyumbani kwangu? Kazi imekushinda eh? Hautazami kila mtu unamruhusu aingie nyumbani. Una uhakika na usalama wake? Lakini pia kwa bosi wako una uhakika na usalama ambao ataupata kutoka kwa huyu mhusika? Kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Pesa ngapi mimi nakulipa unasimama hapo getini na kumbe unaruhusu tu watu wa ovyo kuingia ndani? Hapana bosi. Yeye alisema umemwita mwenyewe, kuna kazi unataka kumpatia. Kwa hiyo nikawa nimemruhusu aweze kuingia ndani. Pumbavu zako wewe. Huyu ni kibaka. Kibaka kama vibaka wengine. Ni mwongo mwongo tu, mimi sijamuita hapa nyumbani. Ni mwizi. Mpumbavu mpuzi huyu. Hebu jaribu kumtoa haraka ndani. Mtoe nje huko. Hivi hata ukijifikiria anaendana na mazingira haya kweli? Mtizame alivyo, anaendana na mazingira haya. Hebu mtoe haraka sana. Kabla bado sijafanya maamuzi magumu. Mtaondoka yeye pamoja na huyu. Nilisukumwa. Nilitoka nje kwa kusukumwa kama mwizi. Nilitishiwa maisha. Nilitishiwa nikiambiwa ukirudi tena hapa na kuua kwa mikono yangu mwenyewe. Mr. Paul, unakuwa kama sio mwanadamu. Unakuwa kama sio mwanaume. Kwa pesa zangu mwenyewe leo hii unanitishia kwamba unaniua kwa mikono yako mwenyewe. Msikilizaji, nilirudi sehemu nilipokuwa naishi. Lakini nilipofika majira saa 5 za usiku nilikosa usingizi kabisa. Siwezi kabisa kuona watu wakifurahia maisha kwa pesa zangu mwenyewe na mke wangu mwenyewe, wakati mimi nahangaika naishia car wash naosha magari ya watu ambao huenda hata wao ndio wangekuwa wananisaidia mimi kuosha gari langu kwa kipindi hicho nilipokuwa na pesa. Ni bora nife tu. Bora nife kwa sababu ya penzi. Niko radhi kufa kwa sababu ya penzi. Yaani mpaka nimpate mke wangu, nizipate na mali zangu zote zirudi. Lakini hivi sitoweza kuishi. Bora nife sababu ya penzi. Nilitoka haraka haraka chumbani pale mpaka kwa Mr. Paul majira usiku. Nilianza kabisa kuchunguza nje ya fence. Nikaanza kuchungulia vizuri. Niruke, niingie ndani niweze kufanya vurugu tena. Wakati huo nikiwa nje nikichungulia katika fence, nilimwona mke wangu pamoja na Mr. Paul wakiwa wanapeana mabusu moto moto na kufurahia maisha, na tena wakinywa wine. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana, nilishindwa hata nifanye kitu gani. Sasa kipindi nipo nachungulia, nilimwona Mr. Paul ameingia ndani na kumwacha mke wangu Elvia peke yake. Sasa kwa kuwa nilikuwa nampenda sana Elvia, niliamua kuruka fence nikaingia mule ndani ili nikazungumze naye mke wangu. Nikamwambia mke wangu, kitu gani ambacho umekisahau? Ni kweli haya maisha miaka hata miwili haijapita umesahau? Nilipoingia ndani nilianza kunyata polepole mpaka sehemu alipokuwepo Elvia. Nilimshika begani nikimwambia kwa sauti ya polepole, mke wangu, mimi nimekufuata wewe tu. Kiukweli bado nakupenda sana. Naomba mke wangu amka, amka ukamwone hata mtoto wako. Mtoto wako amekumisi. Mtoto wako anatamani aishi na mama yake. Mtoto wako anatamani akigeuka kukute wewe, akigeuka kulia nikute mimi. Mke wako nataka mfanye aje aishi kama watoto yatima wa mtaani wanaokosa mama. Angalia mke wangu. Watoto wengi ukifuatilia duniani wanawapenda sana mama zao kuliko hata baba zao wakiwa wamekuwa, lakini wewe mtoto wako atampenda nani? Atampenda nani? Wewe haupo mke wangu. Mimi nakuomba turudi nyumbani ukamwone mtoto wako amekukumbuka Elvia.
Hivi wewe Yenda, kwanza umeingiaje humu ndani? Mume wangu amefuata simu yake ndani. Akikukuta hapa. Nakuomba ondoka. Ondoka Yenda. Yenda ondoka.
Mke wangu. Mke wangu. Najua huyo ndo unayemwita mume wako kwa sababu ya leo. Lakini kumbuka jana yako, kumbuka jana yako mke wangu. Sasa bora haja niue, nife kwa sababu ya upendo wangu kwako. Maana nakosa furaha ya maisha. Bora nife mke wangu. Alafu naumia sana kwa sababu mmeziba pesa zangu nyingi sana. Mimi nimebaki nahangaika. Tazama kanda mbili zangu nimezifunga funga. Tazama mavazi yangu. Haukumbuki jana yako, haukumbuki jana yako. Wakati nikiwa nazungumza vile kwa machozi, alikuja Mr. Pona kunikuta nikiwa nazungumza na Elvia. Alikasirika sana.
Hivi we mpuzi, kwa nini unazungumza na mke wangu usiku huu? Na tena kwangu umeingia pasipo ruhusa yangu. Ni kwa nini unanifuatilia wewe?
Nisikilize. Nisikilize Po. Huyu kwangu ni mke wangu. Amenizalia mtoto. Umenibia mke pamoja na mali zangu Po. Alafu unazungumza pasipo hata kufikiria kiundani. Umenibia mke wangu pamoja na mali zangu. Nisikilize bwana kijana. Nisikilize. Hauna chochote sasa hivi cha kunitishia mimi. Nakuomba ondoka. Muache mke wangu. Manake sasa na unapoelekea huko nitakuua. Nitakuua mwenyewe. Po, nipo tayari kufa kwa sababu ya upendo niliokuwa nao kwa Elvia. Kama mali utabaki nazo, lakini namwomba mke wangu niondoke naye kwa sababu nampenda. Naweza nikawa mjinga sana kwa mwanamke huyu, lakini mimi nampenda. Amenizalia mtoto. Kama utaniua basi niue, mali utabaki nazo na kuomba niondoke na mke wangu. Embo, naona kama unaendelea kunivuruga ubongo wangu. Nisubiri nakuja, nisubiri. Msikilizaji aliingia ndani Po.
Mume wangu ondoka, ondoka. Sikiliza, Mungu akipenda mimi nitakuja tu kumwona mtoto wetu. Kimbia, huyu bwana anaweza kukumaliza kweli, atakuja na bunduki. Atakuwa, ondoka, atakuwa.
Msikilizaji, wakati nipo pale nasubiria aje kuniua, alikuja na panga akitaka kunikata. Nilikwepa na kisha nikawa nimekimbia nikaruka fence kwa haraka sana. Paul alichukia sana siku hiyo. Alimfuata pia mlinzi akamuuliza ni kwa nini ameniruhusu mimi niingie ndani. Akawa amemkuta mlinzi amelala. Alimpiga sana ule mlinzi na kisha akawa amemwachisha kazi siku hiyo hiyo. Alimgombeza sana pia Elvia, akamwambia kwamba hivi wewe mwanamke wangu, ni kwa nini unazungumza na huyu bwana au mnataka kunizunguka, si ndio?
Hapana Po. Mimi nimeshangaa ameshafika tu ghafla hapa. Na nikashindwa hata cha kufanya. Mimi sielewi eti ameingiaje.
Sasa mimi siku hiyo kiukweli sikupata tena usingizi. Manake nilipokuwa nimezungumza na Elvia, nilitamani sana arudi niendelee kuishi naye mke wangu. Nilikuwa nampenda sana Elvia. Siku moja nilikuwa nimeenda mpaka kwa Mr. Paul, ilikuwa ni nyakati za mchana. Nilikuta hakuna mlinzi. Manake alikuwa tayari amekwisha kumfukuza kazi. Nilipoingia ndani nilikuwa nimemkuta Mr. Paul hayupo, ameelekea kwenye kazi zake. Lakini pale nyumbani alikuwepo Elvia tu. Moja kwa moja niliingia mpaka ndani sebuleni. Nilimkuta Elvia amevaa kanga moja pasipo hata nguo nyingine ndani. Muda huo alikuwa anaendelea kufuatilia vipindi katika televisheni. Basi nilipoingia alishtuka sana kuniona.
Yenda. Yenda toka nje. Nakuomba kabisa, Yenda toka nje.
Akikukuta hapa hivi hivyo, mbona kama unachukulia jambo hivi kiurahisi rahisi sana? Akikukuta mimi nitaeleweka vipi? Unataka nipige? Unataka nifukuze?
Hapana, usijali. Kwani ameshanikuta hapa nyumbani kwake mara ngapi? Ameshanikuta niko na wewe mara ngapi? Na kwa nini hajakupiga? Elvia, najua unampenda sana Paul, lakini kumbuka hata mimi nakupenda sana wewe Elvia. Hebu fikiria, pesa zote mmeniibia. Sawa, nimewachia pesa zangu zote, lakini moyo wangu upo kwako Elvia. Naomba ujiandae tuondoke.
Yenda, naumia sana kukuacha na mwanangu, kwa sababu moyo wangu unajua thamani yenu pia. Lakini huyu Paul ndiye aliyekuwa mume wangu wa mwanzo na ndiye niliyekuwa nampenda sana kiukweli. Maana ndio mwanaume aliyeutoa usichana wangu na ndio alikuwa ananichanganya akili yangu katika swala zima la mapenzi, hasa katika mapenzi yake moto moto anayonipatia. Naweza kusema kwamba najikuta nakosa msimamo wa mapenzi mpaka najishangaa. Hata wewe pia mimi nakupenda, nakupenda Enda, lakini nashindwa kuweka chaguo saini wapi.
Sawa. Msikilizaji, nilimfuata karibu Elvia na huku nikiendelea kumbembeleza ili niondoke naye. Sasa wakati nimemshika, mara ghafla hisia za mapenzi zilikuwa zimenikamata kabisa. Nilijikuta namsukumia katika kochi la Mr. Paul, nikihitaji kufanya naye tendo la ndoa. Nikajikuta nimempandia kwa juu ghafla tu, na tena kwa nguvu kabisa, akiwa anaogopa na kukataa. Sasa wakati akiwa amelala na huku akinizuia mimi nisifanye lile tendo la ndoa, mara ghafla mlango ukawa umefunguliwa na Mr. Paul aliingia. Moja kwa moja akatukuta tukiwa tumelala kama tunahitaji kufanya tendo la ndoa ama tumetoka kufanya hilo tendo. Aise, alitoka nje na kutufungia ndani, na kisha akaja na vijana sita wameshiba kweli kweli, msikilizaji, sito kuja kusahau. Yaani wale vijana walikuwa na nguvu sana. Nilipigwa sana mbele ya mke wangu Elvia mpaka nilishiwa nguvu kabisa. Kipindi nimeanguka chini sina nguvu, walinibeba na kunipeleka msituni kwenye vichaka vikali huko Mtwara. Vichaka vizito vyenye giza totoro, na ambapo nilikuwa sipafahamu, akawa wamenirusha katika shimo refu sana katikati ya ule msitu. Walipomaliza walisema maneno mazito kwamba ngoja ufe humu humu ndani kwa sababu ya mapenzi yako. Naweza kusema kwamba mapenzi yanatesa sana, msikilizaji. Mapenzi, mtu anapokuambia nakupenda kwa dhati, embo mwelewe. Mwelewe. Nimeandika hii simulizi na nimeamua kukusimulia na kufa kwa sababu ya penzi. Nimeipa hii jina kwa sababu ni maumivu mazito. Tazama, hivi sasa nazungumza na wewe nikiwa ndani ya shimo. Nimetupiwa huku. Naendelea kukuambia. Na kipindi wananirusha shimoni nilianguka vibaya sana. Manake mkono uligonga jiwe ndani ya shimo lile. Hivyo basi nikateguka mkono na nikapata maumivu makali sana katika mwili wangu. Nilibaki mwenyewe mule vichakani mpaka giza liko limeingia. Sema kweli nilikuwa naogopa sana kwa sababu nilikuwa nasikia sauti za wanyama wakali. Ndege kama bundi zilikuwa zikisikika. Nikasema kwamba humu shimoni lazima nife tu, hakuna jinsi. Niliamua kulala mule shimoni mpaka majira asubuhi. Ila sema kweli niliamka na maumivu makali sana kwa sababu nilipigwa sana alafu nikarushwa ndani ya shimo. Hivyo mwili wangu ulikuwa hoi bin tabani. Njaa ilianza kunikamata. Lakini ndo hivyo, sina sehemu yoyote ya kupata chakula.
Alafu nikitazama shimo lilikuwa ni refu sana. Lilikuwa pana, siwezi kupanda kuelekea juu. Nilipiga magoti mule shimoni nikamwomba Mungu anisaidie niweze kufa tu, kwa sababu hii ya mapenzi ya dhati kwangu kwa mke wangu Elvia. Ilikuwa sina namna. Kipindi hicho nimepiga magoti, na kumbe kulikuwa kuna siafu chini. Hao siafu walining'ata sana siku hiyo. Nilijaribu kukimbia lakini walizunguka shimo zima. Niling'atwa mpaka mwili wangu wote ulikuwa unawashwa tu. Nilikuwa siogi wala chakula. Sikupata kula. Ilianza kutoa harufu mbaya sana mwilini mwangu. Nilipauka sana ngozi yangu kwa sababu ya kukosa lishe. Kilichokuwa kinanisaidia ni kwamba juu kabisa lile shimo kulikuwa kuna mti wa mapera. Hivyo basi nilimwomba Mungu sana mti ule, Mungu alilete japo mapera tu. Mti ule japo niangukie tu, mapera dondoke chini, nile nipate usingizi. Sasa kipindi mimi nikiwa naendelea kulia, nikijiona kabisa mimi sio kuishi bali ni kufa kwa sababu ya penzi la Elvia. Na kumbe mama yangu nyumbani alikuwa anaumwa sana muda huo. I say, mama yangu, mama yangu, pepo yangu ya dunia. Alikuwa anaishi mwenyewe tu kwa sababu baba yangu alikwisha kufariki zamani sana. Hivyo mimi nilikuwa ndo msaada wake mkubwa sana wa kumpa matumizi na kila kitu pale nyumbani. Sasa kipindi anaumwa, alijaribu kunipigia simu ili japo nimtumie pesa za matumizi au za dawa, lakini ndo hivyo. Nilikuwa nimetupiwa shimoni, maskini ya Mungu sipatikani. Mama yangu mzazi alianza kabisa kunilaani na kutoa maneno mazito juu ya mimi kutokupokea simu.
Yaani Yenda, nimekuzaa mimi mwenyewe, nimekulea mimi mwenyewe, alafu leo hii mama yako nafia ndani, umenizimia simu mtoto wangu. Yaani Yenda, Yenda, wewe mbona ni mbaya sana mwanangu? Kwa nini unakuwa hauna moyo? Mimi ni mama yako Yenda, na kama mimi ningekufinyaga tumboni ungelikuwepo kweli hii katika hii dunia. Kwa nini unakuwa hivi mwanangu? Mimi nakosa hata panado. Mwanangu, upo wapi? Uenda huko unawafaidisha wengine mwanangu, mimi nafia ndani ndani mwanangu.
Hazikupita hata siku nyingi, maskini mama yangu aliteseka sana akiwa na mtoto wangu. Maana katoto kangu kalikuwa kamemzoea sana bibi yake, kakizani kwamba ndio mama yake. Sasa kutokana na ugonjwa wa mama yangu na pesa ya chakula kukosekana, mama yangu alipoteza maisha kizembe sana maskini. Sasa wakati mama yangu anafariki, mtoto wangu alikuwa juu ya tumbo lake akiwa analia sana akiita bibi. Bibi yake amke ampatie japo chakula. Kipindi hayo yote yanafanyika, mimi nilikuwa chini ya shimo nikiwa nalia tu, sijui kinachoendelea huko nyumbani. Na kumbe mama yangu alifariki na majirani ndio waliomtoa mule ndani, na ndugu akafika kwa sababu walikuwa hawakai tena na mama yangu kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Hivyo walivyofika wakawa wameshughulikia suala zima la msiba. Sasa mimi kipindi hicho nikiwa naendelea kuteseka humu shimoni, nilishikwa na kiu sana jamani. Hivyo nikashindwa kabisa jinsi ya kufanya ili nipate japo maji tu ya kunywa. Lakini hazikupita hata siku mbili, msikilizaji, mvua zilianza kunyesha. Maji yalijaa ndani ya shimo na nilikunywa hivyo hivyo yakiwa machafu. Mule ndani palikuwa pachafu sana. Panya walikuwa hamo mule ndani, wadudu ni wengi sana, kinyesi kilikuwepo. Mvua zilikuwa zimenyesha sana mpaka zikaanza kunikera, maana maji yalikuwa yanajaa sana mpaka nataka kunifunika na kunizamisha chini.
Sasa kutokana na mvua kuwa kubwa, na hivyo basi nyasi pamoja na miti ikaanza kuchanua. Huwezi kuamini msikilizaji, kuna manyasi yalikuwa yanaota na kudondokea shimoni mpaka kwa marefu kabisa mpaka chini. Sasa mimi nilichokifanya nikawa nimeyakusanya yale manyasi na kisha niliyafanya kama kamba, nikaanza kupanda nayo mpaka juu katika shimo. Maana alikuwa ameota kwa juu ya shimo. Yalikuwa mengi yaliyoanza kabisa kuingia ndani ya shimo. Mungu saidia. Hayakuachia. Maana yake yalikuwa ni mengi sana, nimeunganisha kama kamba. Nilipanda mpaka juu ya shimo kabisa, nikawa nimetoka humo shimoni. Nilivyotoka nikasema hapa nikirudi tena kwa Mr. Paul nitakufa. Ni bora niende sehemu kabisa nikajifiche kwanza, alafu baadaye nianze mapambano yangu ya kulipiza kisasi. Sasa kule nyumbani msikilizaji, kumbe ndugu zangu waliamua kukaa na mtoto wangu. Lakini ndo hivyo, walikuwa nakatesa sana na kukapiga. Yaani walikatesa kila muda. Mtoto alikaa pasipo hata amani. Mtoto akajifunza kuwa mwoga, alafu pia akajiamini kabisa. Manake ndo hivyo, Kalisi kametengwa sana, hakana watu wa karibu. Sasa siku moja LV akiwa amelala msikilizaji, kwa nyakati hizo akiwa amekumbatiwa na mume wake Mr. Paul, alimuota sana mtoto wake usiku ule. Mara ghafla tumbo lake la uzazi likaanza kumuuma. Mr. Paul akamuuliza, mke wangu, nini tatizo? Mbona kama unawezeka sana kitandani? Kuna shida gani?
Nimemkumbuka sana mtoto wangu mpaka natamani kumfuata niishi naye hapa, maana yeye ndiye ameshakufa huko, sababu mmeshamuua wewe na marafiki zako. Hivyo bora tu nimfuate mtoto wangu nikae naye, tukae naye tu. Naumia sana tumbo kiukweli.
Okay. Basi pole mke wangu, usilie bwana. Mimi nakupenda sana. Acha bwana kulia. Na kule walipanga safari na kisha walienda mpaka nyumbani kwetu. Na walipofika walimuomba mtoto wangu. Ndugu zangu hawakukataa kabisa msikilizaji, kwa sababu walikuwa hawakapendi sana katoto kangu. Doho. Sasa mimi baada ya muda niliamua kurudi nyumbani kwetu ili nikamuone mama yangu pamoja na mtoto wangu. Lakini nilipofika nilishangaa kukuta mama yangu amekwisha kufariki na kaburi lake limeanza kuota nyasi. Mtoto wangu amechukuliwa na Paul wakizani kwamba mimi nimekwisha kufa. Hivyo kwao wapo huru kabisa kufanya kila kitu wanachokitaka. Niliamua kurudi mpaka Mtwara kwa Mr. Paul kusudi niweze kwenda kumchukua mtoto wangu. Kaburi la mamangu limekwisha kuota nyasi, sina tena namna. Ndio hivyo mamangu amekwisha kufariki. Sina mtetezi, sina mtu wa karibu. Baba yangu ndo hivyo nilikwishaga kabisa kumsahau. Sasa basi nilipofika kule Mtwara, niliogopa kwenda mchana kwa sababu nilijua kabisa Mr. Paul akiniona tu nitatupwa mule shimoni tena kwa mara pili ama kuuliwa. Ikabidi niende nyakati za usiku, maana nilijua napenda sana kukaa kibarazani majira hayo. Nilipofika nikachungulia tena katika fensi, na kweli kama Mungu niliwaona wakiwa wote. Nilimwona mtoto wangu, nilimwona Elvia mke wangu pamoja na Mr. Paul nisiyempenda. Walikuwa wameketi wakifurahia maisha. Mke wangu, unajua tumetoka sana mbali kimaisha, na naweza kusema kwamba wewe ndio mwanamke mimi ninayekupenda. Tazama tunavyoenjoy haya maisha. Tukitoka katika jumba letu tunaingia katika ka swimming pool, tunaogelea, maisha yanaenda, tunakunywa, tunaenjoy maisha.
Kweli kabisa mume wangu, yani kiukweli sina namna, hata mimi nakupenda pia. Nakupenda sana mume wangu. Na kiukweli sina namna, na enjoy na furahi. Nipo na mwanangu karibu, yani sina hata wasiwasi wowote ule.
Yeah. Kweli kabisa mke wangu. Kwa hiyo unanipenda sana.
Tena sana tu. Nakupenda kuliko hata wanaume wote duniani. Yaani nakupenda sana mume wangu.
Okay, basi nichumu hapa katika shavu langu mke wangu. We naye muone. Na huku tena. Mbona katika kinywa hujanipatia bwana? Ni chumu bwana mke wangu. Kwani kuna mwanaume anayenizidi mimi uzuri? Ah, wewe bonge moja la handsome. Mume wangu. Haya basi ngoja mimi nikatazame friji. Maana tangu jana limewaka tu na hakuna vitu vya maana sana katika friji, kwa hiyo ngoja nikalizime ili tuje huku tuendelee kupata burudani na upepo mwanana. Basi sawa. Mimi niko hapa na mtoto wangu. Yeah. Wakati Mr. Paul ameingia ndani, nikawa nimeruka fence haraka haraka. Na kisha nikaenda moja kwa moja kwa mke wangu LV akiwa na mtoto. LV alikimbilia ndani baada ya kuniona.
Po mzimu wa marehemu Yenda umekuja. Ui! Mzimu wa Yenda.
Msikilizaji, alipokuwa amekimbia nilimchukua mtoto wangu na kisha nikawa nimerudi mpaka katika guest nilipokuwa nimefikia. Nikawa nimetulia naye hapo mtoto wangu. Naweza kusema kwamba hata Mr. Paul aliogopa na kusema kwamba heti mimi ni mzimu, nimefufuka. Kwa hiyo Yenda amefuata kitu gani hapa? Au wewe unamwaza tu Yenda? Unashindwa kukaa uenjoy na maisha, utumie pesa, unamwaza waza tu. Yenda amefuata kitu gani? Si mtu alishakufaga huko katika lile shimo lote lile pale lile. Hata kama alikuwa na uwezo wa kutoka asingeweza kwa siku zote hizo.
Mume wangu, nazungumza kweli. Hebu twende mlangoni ukamuone. Twende. Tangulia mwenyewe, tangulia.
Hivi unaogopa nini?
Tangulia twende.
Walipotoka nje wakawa wamekuta mtoto hayupo. Tayari kabisa nimekwisha kuondoka naye. Niko na mwanangu huko muda huu. Elvia alilia sana akasema, mwanangu amebebwa na baba yake kimazingira kutatanisha. Nitampata wapi tena mimi mwanangu? Elvia, kama mtoto ni mzima, tambua kwamba na endelea kuamini tutampata tu. Sawa? Msikilizaji, niliamua kupambana na maisha yangu. Nilipopata pesa kidogo nikatafuta chumba kule Mtwara, nikapanga na kisha nikaweka vitu ndani, alafu nikapata binti wa kazi ili amwangalie mtoto. Niliona nisurudi nyumbani Dar es Salaam, maana kule Mtwara nilikuwa sijulikani, hivyo aibu ya kutafuta riziki kwa njia yoyote ile sikuwa nayo kabisa. Nilikuwa napambana kwa kila hali, nilikuwa napambana kwa kila kazi. Nakumbuka siku moja Mr. Paul akawa amemuuliza mke wake, mke wangu, unajua tumekaa muda wote huo pamoja mimi na wewe, lakini kwa nini haupati ujauzito? Wakati na mimi jua kwamba nahitaji mtoto. Maana kama pesa ninayo, pesa ipo, mali zipo, nahitaji mtoto sasa hivi jamani.
Mume wangu, mimi nahisi tuelekee tu hospitali tujue tatizo ni nini. Maana hata mimi najitahidi sana, na binuka binuka nikimwomba Mungu pia nipate japo mtoto tu, lakini sipati. Namwomba Mungu kweli.
Na kweli walipofika hospitali ikaonekana kwamba Elvia hana uwezo tena wa kushika ujauzito. Yaani kizazi chake kimekwisha, hana tena namna yoyote ile ya kushika ujauzito. Na hapo ndipo naweza kusema kwamba tatizo la Mr. Paul pamoja na mke wangu Elvia lilianza kuonekana. Mr. Paul alikuwa anatamani tena kuwa mwanamke mwingine ili japo amzalie tu mtoto, aachane na huyo Elvia. Basi nakumbuka siku moja nikiwa barabarani, nilikuwa natembea na huku natamani sana kupata kazi nzuri niweze kuishi maisha mazuri kama ya zamani. Nikawa nimekutana na Elvia akiwa na Mr. Paul akiwa anatoka kabisa kununua nguo na vitu vingine kabisa vya nyumbani. Uzalendo kwangu ulinishinda kabisa. Niliamua kuwafuata pale walipokuwa.
Nakuomba kabisa. Nakuomba uniache mke wangu, kwa sababu bado nampenda. Nakosa furaha kabisa ya maisha kwa sababu ya Elvia mke wangu. Kabisa. Hivyo yenda, wewe ni mjinga sana eh. Nilikutupa shimoni lakini naona bado haujaridhika. Yaani haujakoma kabisa, si ndio? Sasa kama una uwezo mshike hata mkono huyu mwanamke alafu nikuonyeshe. Mshike uone. Msikilizaji, kwa sababu ya mimi sikutaka kuaibika mbele ya Elvia, na kweli nilimshika mkono mke wangu Elvia.
Embu usinishike, usinishike, nakuomba niache, niachie mkono wangu. Niache. Nakuomba niachie.
Msikilizaji, Elvia alitamka maneno hayo yaliyopelekea kuniumiza moyo wangu. Na muda huo Poa akasema kwamba eti nadhani umesikia mwanamke hakutaki kabisa, usimshike mkono wake. Nisikilize. Hapo umeona advertise tu kwamba mwanamke hakutaki. Mimi binafsi sitaji kabisa kukuona ukiendelea kutusumbua hata kidogo, sitaji kuona hilo. Kaa mbali na sisi, epuka, jitenge mbali. Sisi ni watu wabaya kwako, tutakufanya hakuna.
Nakuomba nisikilize kwa makini. Kwanza kabisa, naomba unipe mtoto wangu. Yaani mimi nazaa, wewe unachukua tu bure. Mimi najikakamua, wewe unamchukua mtoto bure. Namtaka mwanangu.
Okay. Elvia, unayoyazungumza sikatai. Kwani huyo mtoto babake ni nani? Baba yake ni mimi au huyo Mr. Paul?
Wewe ndio babake.
Okay. Elvia, nisikie mke wangu. Nisikilize. Kama mtoto ni wa kwangu, ama kama mtoto ni wetu mimi na wewe, basi njoo tumlee sisi wawili. Siwezi kuona mtoto wangu akilelewa na mwanaume mwenzangu wakati mimi ni mzima wa afya, sijafa. Na kama hautaki basi kaa na huyo Paul. Atakupatia mimba nyingine, uzae mtoto mwingine, mumlee mkiwa wewe na yeye. Lakini la sivyo sitaweza kuelewa kabisa tu kwamba nikupatie mtoto. Msikilizaji, Elvia ndipo alipokumbuka kwamba kwa daktari ameambiwa hana uwezo tena wa kuzaa wala kubeba mimba. Elvia alianza kulia. Hasa Poa akasema kwamba hivi kwa nini unamfanya mke wangu akose raha kiasi hichi? Hebu ondoka, nitakuitia mwizi hapa. Nakwambia ukweli. Msikilizaji, niligoma kuondoka.
Yenda, mimi siwezi kuishi na wewe maisha ya taabu kiukweli. Maisha yenye dhiki, maisha ya kimaskini, sitaweza kuishi na wewe. Mimi nampenda sana mtoto wangu. Ndio. Lakini kama hautaki kunipatia mtoto wangu basi baki naye, hakuna shida.
Elvia mke wangu. Elvia. Tuondoke mke wangu. Mtoto bado ni mdogo, anahitaji malezi yako. Anahitaji kuwa karibu na mama yake. Msikilizaji, Elvia alikataa kata kata. Na kumbe wakati naongea vile na Elvia, Mr. Paul alichukia sana, akawasha gari na kumpakia mke wake, na kisha kanigonga na gari. Mimi niko nimedondoka chini. Wao waliondoka. Kiukweli nilikuwa na hali mbaya sana pindi pale nilipokuwa nimeanguka chini. Maana lile gari lilikuwa limenigonga miguu nikawa nimeumia sana. Wakati nikiwa pale nikiwa nalia sina msaada, kuna gari moja lilikuwa limepita maeneo yale, lilikuwa limesimama. Alishuka mwanadada mmoja hivi alikuwa anaitwa Priska. Aliposhuka alinisogelea.
We kaka vipi, mbona kama umelala hapo? Kwa tatizo gani?
Mr. Paul amenigonga na gari lake na kisha akawa amekimbia dada yangu. Yaani miguu yangu inaniuma yote. Nahisi kama imevunjika, sijui. Sina namna.
Mpole. Basi ngoja nisogeze gari nikubebe japo nikuingize katika gari, alafu nikupeleke hospitali tukajue ni tatizo ni nini, sawa?
Msikilizaji, kweli akawa amenibeba na kuniingiza katika gari. Nilipelekwa hospitali. Wakati nikiwa nipo natibiwa, nilimwambia yule dada kwamba nina mtoto wangu na binti wangu wa kazi. Hawana msaada wowote wa chakula zaidi yangu tu mimi ambaye ndo mchapakazi niwapelekee chakula. Ningekuomba tu dada yangu ukawaangalia hawa watu wawili, dada wa kazi pamoja na mtoto wangu. Naweza kusema kwamba yule dada alikuwa na roho nzuri sana, sijapata kuona. Manake aliamua kumfuata mtoto wangu pamoja na yule binti wa kazi na kisha alikaa nao yeye pale nyumbani kwake. Wakati huo mimi nilikuwa naendelea kutibiwa. Yule Priska aliendelea kunisimamia katika swala zima la malipo pamoja na chakula pale hospitali. Mwenyezi Mungu alinisaidia. Nilipona mpaka daktari akawa ameniruhusu nikawa nimetoka mule hospitali. Niwe huru, niendelee kutumia dawa ili nipone vizuri kabisa. Sasa kipindi Priska akiwa amenifuata pale hospitali, nakumbuka aliniambia maneno mazito.
Kaka Yenda, mimi naona bora tu kakae nyumbani kwangu kwa sababu naishi peke yangu. Halafu ukitazama nyumba ni kubwa sana. Pia pale ambapo ulikuwa umepanga wewe sio pazuri kabisa nilipokuwa nimepatazama. Na kitu kingine, bado una mtoto mdogo na mama yake amemkataa mtoto, hivyo ni bora tuishi pamoja mpaka pale utakapopata pesa na hata kwenda kupanga nyumba nyingine nzuri au kujenga zaidi kwa sehemu nyingine. Kwa mimi nakuomba tu, kwa hiari tu nakuomba kwamba jifikirie, twende ukaishi nyumbani kwangu ukiwa unaendelea kujiuguza na watoto wako wakiwa pale nyumbani.
Msikilizaji, sikuamini yale maneno. Nilikubali kabisa pasipo kipingamizi. Tulikuwa tumetoka pale hospitali, tukaianza safari ya kuelekea nyumbani kwa huyu dada aitwaye Priska. Naam, sikuamini macho yangu nilipofika nyumbani kwa Priska. Maana yule dada alikuwa na nyumba nzuri, magari matatu yaliyokuwa ni mazuri ya kifahari, na alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu.
Ehe, karibu. Sasa ukiwa humu ndani, jisikie upo nyumbani na chagua utakaa hapa au utakaa kule ulipokuwa umepanga. Chagua. Chagua, yani kuwa huru. Chagua mwenyewe utakaa hapa nyumbani kwangu au utaenda kule nyumbani ulipokuwa umepanga.
Hapana, mimi nitakaa tu hapa hapa dadangu. Na niliweza kusema kwamba Mungu akuzidishie sana, kwa sababu nilikuwa nahisi ni kama ndoto kukaa sehemu nzuri kama hii. Mimi nakushukuru sana.
Kwa nini umesema tena? Yaani kwamba ilikuwa ni ndoto yako tena? Kwani ulishawahi kuwa na nyumba nzuri kama hii?
Priska, japokuwa unanikumbusha mbali, hata machozi yanaanza kutoka. Lakini mimi nilikuwa nina nyumba nzuri sana. Nilikuwa na gari nzuri, alafu nilikuwa na pesa.
Basi usilie, usilie, wewe niambie tu, hakuna shida.
Alafu nilikuwa na pesa nyingi sana. Lakini huyo mwanamke alinifilisi. Aliponifilisi akawa amempatia utajiri wangu wote kabisa Mr. Paul. Na kisha akawa amekimbia pale nyumbani. Akaniacha mtoto akiwa bado mdogo tangu.
Pole sana, pole sana.
Kwa hiyo siku hiyo, yani tangu siku hiyo nikawa maskini kabisa, wa kutupwa. Wa kutupwa kabisa. Mtu yani hata ukijifikiria kwa haraka haraka, mtu alikuwa akiendesha magari mazuri, leo hii anarudi car wash, anaanza kuosha magari.
Yani kweli inauma sana. Basi usijali, usijali, kama kweli ulikuwa hivyo, basi naamini kabisa tutafanya biashara na ukiwa mwaminifu utafanikiwa tena Kwa mara nyingine kama zamani, na utarudi huko. Kwa hiyo usijali. Haya ni maisha tu. Haya ni maisha. Kwa hiyo unapoanguka, kuna kuanguka wakati wa kujifunza, kuna kuanguka ili kusudi akili yako iimarike, kuna kuanguka ili moyo wako ukakamae, kuna kuanguka ili kusudi leo utakachokipata ukithamini, kuna kuanguka ili kusudi ukiwa nacho utakilinda. Sawa eh?
Nimekuelewa sana. Mimi nakushukuru sana Priska kwa msaada wako. Na siwezi kusema kwamba ilikuwaje, lakini naweza kusema kwamba ile siku nilipokuwa nimepata ile ajali, huenda Mungu alipanga tu kwa namna hiyo, alipanga msaada wangu uwe wewe. Maanake ulikuwa ukipita tu mbali, sijajua ulikuwa unataka kuegesha gari, lakini kawaje uko umeniona mimi. Mimi nakushukuru sana kiukweli, sina namna yoyote, lakini naamini kwa imani ipo siku nitasimama tena na nitakuwa kama zamani.
Basi sawa, usilie, kuwa na amani. Ngoja nikakufuatia kidogo juisi. Unatumia juisi gani? Kuna ya embe, parachichi, alafu kuna ya nini? Ya watermelon. Watermelon, yes. Kwa hiyo unahitaji ipi?
Yoyote tu, hata maji hakuna shida.
Haya, basi sawa.
Msikilizaji, kweli baada ya mwezi mmoja tulianza kufanya kazi pamoja mimi na Priska. Biashara ziliendelea vizuri kupendeza. Ziliendelea kushamiri na kununulika na hata kuingiza mauzo makubwa. Mpaka Priska alishangaa.
Yaani, hey, wewe ni mwanaume. Yaani wewe ni mwanaume wa shoka. Maana tangu nianze kufanya kazi na wewe, mabadiliko mengi na makubwa nimeyaona katika biashara zangu.
Nakushukuru sana.
Wewe una nyota kali kiukweli.
Nakushukuru. Naam, baada ya mwaka mzima kuisha, Priska aliamua kuninunulia nyumba pamoja na gari zuri sana kama zawadi ya kumfanyia biashara zake vizuri kwa uaminifu. Maisha yangu yalipendeza na kubadilika. Nilibadilika vizuri nikapata muonekano mzuri wa kuvutia tena. Mwanangu alipendeza zaidi pamoja na yule binti wangu wa kazi, sikumwacha. Siku moja nilikuwa nimeamka zangu usiku. Nikawa nimemkuta binti wa kazi akiwa analia sana. Nilipomuuliza, unalilia nini? Una shida gani nyakati hizi za usiku?
Kaka Yenda, mimi nashindwa kuvumilia kabisa. Tutakaa humu ndani, lakini sema kweli moyo wangu unakupenda. Nashindwa tu kusema, lakini unakupenda. Mimi nakuomba unioe. Hata ikiwezekana nakukosea bosi wangu, lakini naumia.
Naweza kusema nilimgombeza sana ule binti, nikamwambia, hebu yani ukirudia tena kuniambia upumbavu kama huu, nitakufukuza kazi. Nitakufukuza pia kwangu. Na kwamba acha kabisa, acha. Fanya kilichokuleta hapa. Niliongea vile kwa sababu nilihisi na yeye ni kama Elvia tu aliyekuwa ananifanyia kazi zangu za ndani, na kisha baadaye nikamuoa, alafu akaja kunifanyia ubaya wa kubadilika. Basi msikilizaji, huko kwa Mr. Paul, kwake hali ilikuwa ni tete. Alikuwa anagombana kila siku na mama mtoto wangu Elvia. Maana miaka ilikuwa inasonga, hawapati mtoto. Mibana, nimekuchoka. Nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani wewe mwanamke umekuwa kama sijui nini humu ndani. Yaani utafikiri naishi na mwanaume mwenzangu tu humu ndani. Mimi nataka mtoto, na kama huwezi nenda. Nenda. Mimi nahitaji kumtafuta mke mwingine nizalie mtoto. Nina kila kitu ndani lakini mtoto sina. Furaha ni nini? Kuna wakati unakaa mtoto anakusumbua. Baba hiki nini, hiki nini, lakini wewe umekaa tu na kaka, yani unajaza tu choo ndani. Unajaza choo ndani. Ni kama naishi na mwanaume mwenzangu tu humu ndani. Shida nini sasa? Hata tendo tunalifanya la nini? Halina maana yoyote wala faida. Kwa nini sasa tunakaa tunasumbuana akili? Tunaharibiana nguvu tu katika miili. Kwa nini hizi nguvu nisiziweke katika kwa mwanamke mwingine, sio wewe?
Muda wote haupati mtoto, haupati mtoto, ni miaka sasa, sijui mwaka mzima. Mwanamke gani wewe?
Po, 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 matusi yote nini kwangu? Kwa nini hivi Po? Au, kumbuka umesababisha mimi niibe pesa za mume wangu Po. Tuje tuishi wote vizuri. Sasa unaposema unataka kuwa mke mwingine, mimi sikuelewi. Unaposema pia unaishi na mwanaume mwenzako humu ndani, mimi sielewi. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa hiyo unataka kuniambia mimi niibe pesa alafu mwanamke mwingine aje kuzitumia pesa, si ndio? Mbona umenidharau sana wewe baba? Mbona umenishusha? Mbona umenishusha hadhi yangu? Mbona umenishusha nguo zangu? Umenivulia nguo, umeniacha nikiwa kama nimezaliwa Po, kweli?
Isikilize. Wewe hata ulie vipi mimi siwezi kukuelewa unachokisema. Kama utaendelea hapa kukaa pasipo kuzaa, nakupa huu mwezi. Mwezi huu ukiisha haujashika ujauzito, namleta mwanamke mwingine humu ndani. Finish. Mwanaume ni kufanya vitendo na sio maneno ya kipumbavu kubishana na mwanamke. Siwezi, siwezi.
Yaani bora ningebaki na mume wangu Yenda kuliko hata wewe usiyejua thamani ya mwanamke, ya mtu anayekupenda kwa dhati usiyejua. Bora ningebaki na Yenda tu.
Mpuzi kweli wewe. Yaani unasema bora Yenda, kwa hiyo mimi ni bwege tu humu ndani, si ndio eh? Mimi ni kinyago ulichokichonga mwenyewe, hakikutishi, si ndio? Hakikutishi. Mpuzi wewe. Ndipo Elvia alipopigwa kofi zito. Elvia alianza kulia.
Ha? Yaani unanipiga mimi hivi? Unanipiga? Hivi mbona mwanaume wangu Yenda hakuwahi kabisa kunipiga kofi kwa namna hiyo? Kwa nini unanitesa wewe mwanaume? Kwa nini unanidharau kiasi hicho mwanaume? Kwa nini unaniona kwamba mimi si chochote wa mwanaume?
Wakati huo wakiwa wanaendelea kubishana pale, mlango uligongwa. Ndipo Elvia alipojifuta machozi na kwenda kufungua mlango. Sasa alipofungua mlango akakuta mdada mrembo sana zaidi yake, akiwa na tumbo kubwa, yani mjamzito.
Karibu ndani dada.
Yule binti alipoingia ndani, Paul alishtuka msikilizaji. Elvia akawa ameuliza kuna kitu gani hapa ndani.
Po, mimi nimefukuzwa nyumbani. Baba amesema twende wote akujue. Manake tangia umenipatia ujauzito wako haujawahi kabisa kufika nyumbani. Baba anahitaji akujue. What? Yaani Po, kumbe umeshafanya haya? Umeshampatia mwanamke mwingine ujauzito kweli? Unaniambia sasa hivi kumbe umeshafanya? Kwa nini umenifanyia hivi? Nimekukosea nini Po? Pesa nimemwibia mwanaume wangu, unaishi kutanua, unafanya mambo yako machafu huko kwa wanawake wengine. Po, mbona umenivua nguo? Umeshafanya hili tendo? Oh Mungu wangu. Oh my God. Oh, nimemkosea Yenda wangu. Na kumbe nilikuwa najivua nguo. Najileta katika shimo, nimejichimbia kaburi mwenyewe.
Elvia, nisamee mimi. Nilishindwa kukuambia mapema, lakini ni ukweli. Ni kweli kabisa. Hiyo mimba kwa huyu mwanamke ni ya kwangu.
We dada, unaitwa Elvia? Okay. Elvia mke mwenzangu, wala usikasirike. Mimi ni mwanamke mstaarabu sana na tutaishi vizuri tu humu ndani, wala hakuna shida yoyote. Kwa hiyo mke mwenzangu, tuliza hofu, mimi sina shida yoyote.
Msikilizaji, Elvia mama mtoto wangu alianza kulia.
Po, mume wangu, mume wangu Po,
Umeniharibia maisha. Umeniharibia maisha Po. Kwa nini umenifanyia hivi mimi? Kwa nini unanitengenezea mimi mazingira ya kujuta? Kwa nini unanifanya mimi nijute nilipokuwa nimetoka? Po, kwa nini umebadilika kiasi hichi?
Kiukweli Waswahili husema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Ukiwa kwa upanga na wewe usubiria tu kufa kwa upanga. Elvia alichukia sana kile kitendo cha Mr. Paul kumpatia mimba mwanamke mwingine. Alikaa kama dakika mbili akiwa anawaza. Sasa yule dada mjamzito,
Mke mwenzangu, mbona kama unawaza sana? Tatizo nini kwani?
Elvia alinyosha mkono wake na kisha alimpiga yule dada kofi zito sana. Hivi wewe usije kurudia tena hata kidogo kumpiga mke wangu. Pumbavu mkubwa wewe.
Po, leo hii unazungumza kitu kama hiki? Nakuomba Po, chagua kitu kimoja tu. Nakuomba chagua moja. Mimi niondoke au aondoke huyu dada?
Yaani naona kama sikuelewi Elvia. Mimi nawapenda wote. Kwa hiyo wewe utabaki hapa na mwenzako atabaki pia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nawapenda wote.
Hapana Po, siwezi kukuelewa. Wewe mwanamke, nakuomba toka kwangu. Toka nyumbani kwangu. Nikifumba macho ya Mungu nikifumbua. Sikuhitaji hapa nyumbani, toka.
Wewe hatoki mtu hapa. Kama unataka toka wewe. Msikilizaji, Elvia alichoka sana siku hiyo. Na ndipo akachukua nguo zake zote na kisha akabeba begi na kuondoka. Sasa yule dada mjamzito alibaki na mumewe huyo mpya Mr. Paul.
Nakuomba usiondoke Elvia. Wewe baki tu hapa. Na kuahidi tutaishi vizuri tu ndani, wala hata usiondoke. Hivi wewe ni punguani wa akili, si ndio? Baki mwenyewe humu ndani. Baki uendelee kumfaidi huyu mwanaume, unamng'ang'ania. Na ndo umeamua kabisa kubeba ujauzito wake, si ndio? Baki naye, baki naye, mimi naondoka. Nisikilize Paul. Nakushukuru sana kwa usaliti wako. Mungu akulipe mema baba kwa haya ambayo mimi unanidhihirishia. Nakushukuru sana, Mungu atakulipa.
Eti Mungu atakulipa. Sawa bwana. Kama umeamua kuondoka wewe nenda tu. Maswala ya Mungu atakulipa. Mungu hivi tuseme kwamba ashindwe kuwalipa maswahaba? Atoke vizazi na vizazi afikie karne yetu sisi, aje anilipie nini mimi leo? Kwamba Mungu hana kazi ya kufanya au? Kila siku Mungu ana kazi nzito, anaita watu waende kwake. Watu wanakufa. Kila siku analeta watu duniani. Watu wanazaliwa. Leo hii eti Mungu akose kazi anilipie mimi? Kwa upuuzi ambao tunaufanya huu. Tunaiba, tunafanya mambo ya ajabu ajabu kwenye pesa za watu, mara yani vitu havieleweki, tunazinizini tu ovyo. Leo hii Mungu akae kunilipia mimi? We bwana wewe, kama umeamua ondoka, ondoka tu, mambo mengine ya nini? Elvia alijisahau. Alitoka ndani pasipo hata shilingi 100, maskini ya Mungu. Alijisahau pakubwa sana. Sasa wakati upo mtaani majira mchana, alishikwa na njaa ya ajabu sana, na kuwa hata na shilingi 100, ukumbuke hapo. Basi ndipo akawa ameenda katika mgahawa mmoja, japo upewe hata ukoko tu apunguze njaa. Alipofika katika huo mgahawa, alizungumza kiunyonge sana.
Jamani, samahani, mimi ni mke wa Paul na nilikuwa na tatizo kidogo tu.
Yule po tajiri ni mume wako eh? Ya, ndio ni mume wangu. Haya niambie sasa tatizo lako mama. Maana nilihisi nyinyi matajiri hamwezi hata kuwa na matatizo kama sisi wachumia juani. Kumbe na nyinyi mna matatizo haya. Karibu mama. Mama, nilikuwa natoka bank sasa hivi tu, lakini kwa bahati mbaya nimevamiwa huko njiani, sina hata pesa ya kula. Sasa nakuomba mamangu unisaidie hata ukoko tu nile mamangu. Yaani pesa zote ambazo nimechukua benki nimevamiwa. Yaani kiukweli nikianza kurudisha kumbukumbu nachoka mama, naumia. Jamani, kwa hiyo hata nyie mnaomba ukoko eh? Jamani mama, kwani sisi sio watu?